Mbinguni zinazozungumzwa na malaika pale mbinguni, katika habari ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa anawaeleza wale malaika za hapa duniani. Alafu mashaitani huwa wanaenda kuchota hizo habari, wanawaletea wale ambao ni waganga. Ndio ukimwendea anakwambia mambo yako ni hivi ni hivi. Katika hayo unakuta kuna ya kweli, kuna ya uongo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo yote ni maneno ameletewa na mashaitani. Sisi tunamkubali nabii akitueleza mambo ya siri, kwa sababu nabii anapata ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ama mtu kusema anapata wahi leo na haiko nabii, huyo mtu ni mwongo, ni dajjal. Na akisema anapata habari za siri lakini ni mashetani ndio walileta, yani majini, basi huyu mtu ni kahin, ni taghut, ni mtu wa motoni. Ndio watu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ukiwauliza na ukasadiki yale wanaokuambia, hata kama ni kweli, umekufuru maneno yote yaliyoshuka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa neno fupi, utakuwa umeritadi Uislamu. Allah tuthibitishe imani yetu kunako Uislamu, tutosheke na kufanya istikhara. Istikhara ni kitu haujui kitakuwaje mbele yako, unasali rakaa mbili, unamwachia Mungu, unamwambia kama ni kheri uniwezeshe, kama ni shari uniepushe, mimi sijui wala sina haja ya kujua. Mungu mwenyewe akishajua inatosha. Yeye ni macho yako, yeye ni masikio yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokuwa amekupenda. Basi kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe utapokufa hapatakuwa labda mwezi utafanya hivi wala maisha itasimama, hapana. Mambo yataendelea kama kawaida na utabaki kaburini mpaka siku ya Kiyama. Wala Mungu hata harakisha kiyama sasa aseme ngoja nikisogeze kifanye tu siku kidogo kifike, sababu mtu mkubwa amekufa. Hapana, hapana. Wabora zaidi yako leo wameishafanya miaka zaidi ya maelfu na maelfu kaburini, wakina Saidina Ibrahim, wakina Saidina Nuh, wakina Saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wewe si chochote mbele ya hao. Kwa hivyo utabaki ukisubiri kufufuka. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Hotuba yetu ya leo tulisema kwamba tutakumbushana ama tutazungumzia kuhusu fadhila ya mjuzi, mtu ambaye ni alim. Lakini ilmu ambayo tunakusudia sisi ni ilmu ya dini. Kuna ilmu nyingi, ilmu za ujenzi, ilmu za ufundi mbalimbali na ilmu za masomo tofauti za sayansi. Lakini mimi leo nimependa tuzungumzie kufuatana na kalandria walitupangia, ni mambo mawili, ni fadhila ya alim pamoja na zaka, ndio viko vinazungumzwa. Basi Ijumaa jana sehemu niliyokuwa nilizungumzia zaka. Acha hapa wenzangu wameisha sherehesha zaka sana, kwa kuwa hii ni CJ iko kukalandrie, nizungumzie fadhila ya mjuzi. Ndugu zangu Islam, amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akrimul ulama, muwaheshimu wajuzi, fa innahum warathatul anbiya, kwa sababu hao wajuzi ndio warithi wa manabii, ndio warithi wa manabii. Iko hadithi nyingine ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba ulama qaumi ka anbiya bani Israil, wa ulama wa kaumu yangu ni kama manabii wa Bani Israil. Ona daraja yenye mtume amefikia kupatia alimu wa huyu umma. Alimu wa huyu umma ana daraja ya juu sana. Lakini turudi kwa ile hadithi tumeanzia, ambayo amesema kwamba muwaheshimu, na akisema akrimu ni hishma, ni takrima, ni kuwafanyia kile ambacho kitafurahisha nyoyo zao. Na watu ambao wameheshimu hii kauli ya mtume, wallahi mbele ya wajuzi wanawaheshimu sana, wanawafanyia takrima. Akimpata mjuzi kwake, basi anaona ni bahati, anafanya iwezekanayo ili kumkirimu, na sio kwa sababu huyo alim ana cheo fulani cha mali ama nasabu. Hapana, huyu mtu anayefanya haya iko anaheshimu tu kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, kuna sahaba mmoja ambaye hicho kisa sikukiandaa leo, aliwahi kupata siku moja mtume amekuja kutembea kwake ghafla pamoja na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Pamoja na Saidina Umar radhiallahu anhu. Yeye alikuwa ameenda kuchotea mke wake maji. Aliporudi akakuta Mtume anataka kurudi, sababu aliuliza mme wako yuko? Mke akasema ametoka ameenda kuchota. Akasema basi tunarudi, hatuwezi kukaa na mume hayuko. Wanataka kurudi, akawa amefika, akawakaribisha, akawapeleka chini ya kimvuli, akatandika busati. Basi Mtume akamwona jamaa ni kama anaweza hata kupasuka kifua, amehangaika sana. Akazunguka nyuma nyumba, akaja na tende akaziweka pale, akakimbia. Mtume akamwambia njoo, njoo, usisumbuke sana, hizi tende zinatosha. Akasema ya Rasulullah, uniachie kwanza. Basi bwana anasema sioni leo duniani nyumba tukufu kama yangu leo, imepata wageni watukufu. Basi alienda akachinja mbuzi, alifanya mambo mengi, kisa ni kirefu. Watukufu wa Islamu, ukimpata mjuzi amekutembelea, jitahidi kumfanyia takrima, na sio mpaka akutembelee, hata wewe si umwalike. Na watu wa nchi zingine wameisha yajua haya, wanawaheshimu wajuzi wao, wanawapa takrima na nini. Na mjuzi akikosea hawamkosoi hadharani, ni kama kiongozi anakosolewa peke yake pembeni, tena kwa maneno ya hishma. Hii ni hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kuhusu wajuzi katika Suratu Fatir, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Baada ya kaumu zilizopita zile Bani Israil na wengineo, basi Mwenyezi Mungu anasema kitabu chake, vile vitabu vyote, yani kuanzia Taurati, Zaburi, Injili, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, suhufi zote za wale manabii, akawarithisha aliyowachagua katika waja wake wa ulama. Hawa wa ulama wana maalumati katika Taurati, katika Zaburi, katika Injili, katika Qur'an. Thumma awrathna, baada ya wale kisha nikawarithisha alladhina stafaina min ibadina, wale ambao nimewachagua. Pia kuwa alim ni kuchaguliwa. Alladhina stafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi, Allah anasema katika wao kuna madhalimu wa nafsi zao. Anajua wako ni alim dhalim li nafsihi. Wa minhum muqtasid, na katika wao kuna wale wako kati kwa kati, anafanya taa kidogo na zingine anaacha, anaacha baadhi ya maasi na mengine anayafanya. Muqtasid, kati kwa kati. Wa minhum sabiqun bil khairat, na katika hao wajuzi kuna wale wamezama katika khair, wao wanafanya mambo ya wajibati mpaka na yale ya mustahabati, yani yale ambayo ni mustahabu, hata ya kulazimishwa yeye anafanya maadamu yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaacha mambo ya muharramat hata makruhat, wanaacha ya haram hata na ya makruh ambayo hata akifanya hata adhibiwa, lakini anaacha maadamu Mungu hayapendi. Hawa wamezama katika mambo ya khairi, wako kwenye mstari wa mbele. Basi amefasiri kwa kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale sabiqun bil khairat wataingia peponi bila hisabu wala adhab, na wale muqtasid wataingia peponi baada ya hisabu, na wale dhalimu li nafsihi wanaweza kuingia peponi kwa shafaa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakati ataombea umma. Na mtume amesema kwamba shafaa yangu ni kwa ajili ya wale waliofanya makosa makubwa. Watukufu Islam, kama huyo alim atakuwa ana akida nzuri, tauhidi yake, la ilaha illallah yake anaichunga vizuri, yani anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua kwamba Muhammadu Rasulullah, akimtii na kumfata kwa yale aliyokuja nayo, basi yale ambayo atakosea, yale atakayokosea, basi atawekwa hapo, wengine wataisha ingia peponi, mtume atapotetea umma na yeye ataingia hiyo. Kwa sababu ya kuwa alim, yeye moja kwa moja iko na priorite ya kuingia mshafaa kwanza kabla ya wengine. Iko na priorite ya kuingia katika shafaa, utetezi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wengine ndugu zangu Islam, kuna wale ambao watakosa ile shafaa, kwanza waadhibiwe kisha ndio wapelekwe peponi. Tuwasomeshe watoto wetu dini, ndugu zangu Islam, tusiwe tunawachukua tu kijuujuu. Mpaka wengine wanadharau ilmu ya dini, wanathamini sana ilmu ya kizungu.
Leo hapa kila mzazi iko anahangaika kutafuta makaye, kutafuta machakoshi na uniform, tena hapana za zamani, kila mtu anataka ya mpya. Lakini madrasa, mtoto akitoka kwa masomo wanamwambia we tosha uniform usiharibishi, tafuta sasa kile kikanzu cha kwenda nacho kwa madrasa. Na mtoto alishaka kijua ni kile chenye wanamwagiaga mchuzi na nini ndio cha kwenda nacho kwenye madrasa. Hii yote ni kudharau dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akrimul ulama, muwaheshimu wajuzi, fa innahum warathatul anbiya, sababu hao ndio warithi wa manabii. Manake presence ya mjuzi mbele yako uko unaona ni kama vile anarepresente directement Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika kwa hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa katika waja wake ni wajuzi. Wajuzi ndio wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Wote muogopa Mungu haumjui. Haumjue. Wajuzi ndugu zangu Waislamu wanamsoma Mwenyezi Mungu, wakiingia katika kuisoma tauhidi, wanamsoma Mwenyezi Mungu mpaka inawaingiza khushu, hofu na uoga ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kule kumjua vizuri. Na hawa maulama ndio Allah akasema innama yakhsha Allaha, hakika kwa uhakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa kiuhakika, min ibadihi, katika waja wake wote, alulama. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba alladhina ya'lamuna anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Akafasiri Ibn Abbas kwamba waulama wale ambao Mungu anawataja hapa ni wale ambao wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Yaani wewe ukiwa pale umeisha msoma Mungu katika sifa zake, ukajua kwamba Allah ana uwezo wote, ni muweza wa kila kitu. Hauwezi kuwa wewe na shida ukashakia kwamba itamshinda Mungu mpaka utafute labda kwa njia nyingine. Manake hauko alim, haumjui Mungu. Mtu anayemjua Mungu anamjua kwamba anaweza kila kitu. Hivi ndio anasema Ibn Abbas, anasema mtu alim ni yule ambaye anajua kwamba Allah anaweza kila kitu. Angalia mfano mfupi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkuta Abu Umama msikitini mida ambayo kabla ya dhuhuri, maana sio muda wa sala. Akamuuliza, mbona uko msikitini muda usiokuwa wa sala? Akasema alhumumu waduyun, magumu na madeni bimenishinda, nimetafutisha solution nimekosa. Magumu inanipita kipimo na madeni mingi. Mtume akamwambia, nikwambie maneno ambayo ukiyasema magumu yako yataisha na madeni yako Mungu atayalipa. Kabla hatujasoma hiyo dua hivi mtu akija kwako akakwambia, mzee wangu, kaka yangu, magumu inanipita, nafika kumwisho, madeni ndio usiseme, anataka umshaurie, utampeleka kwenye dua, utamwambia lakini simuone kwanza mjomba. Haujui kama mjomba siku hizi ameuzisha ile parseli yake ya nani, ya ndosho, anaweza kukusaidia hii magumu yote. Ama kama mjomba hana, eske hakuna mwae tuone gisi ile ngombe ya marehemu bibi tuiuzishe? Maana uko natafutisha solution mwa hizo njia. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam magumu yote ya ule bwana na madeni yake yote alimwambia, atamwambia maneno na vitaisha. Hii ni yakini ya nguvu sana ambayo sio kila mtu, ndugu zangu Islam. Na ule jamaa alitumia hiyo dua, akarudi akamwambia Mtume, magumu yameniondoka na madeni nimeyalipa yaliyokuwa yananisumbua. Kwa hivyo amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Laiti mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, angekuruzukuni kama anavyoruzuku ndege, inatoka na njaa inarudi imeshiba. Ndio shida ya ndege, ndio maana Mtume akazungumzia hivyo. Watu wengine wanaelewa hapo vibaya. Shida ya ndege, hana beze ya nguo, ababadilishaki nguo bao, ni ile ile tu alizaliwa nayo, itabakia mpaka hana haja ya kushanje. Unaona? Kwa hivyo shida yake ndege, hana bezo ya nyumba kubwa hivi, kwanza itamsumbua yeye, anatosheka na chicha tu. Sasa angalia shida yake kubwa nini? Ni chakula tu. Basi weye ukija mfano huyo kaufika kwa binadamu, Inamaanisha kwamba laiti tungemtegemea Mungu kweli wa kumtegemea, zile shida zetu zote angezitatua kama anavyotatua shida ya ndege. Mimi niliwahi kuuliza wanafunzi wangu wamoja siku moja kwenye madrasa, nikawaambia wende uangalie chicha ya ndege vile zile miti yale majani yanapishana mle ndani mpaka inafanya chicha. Na ndege hana mikono, ni miguu na mabawa. Kisha anatumia mdomo kwa kuleta jani moja moja na anafunga juu ya tawi la mti. Mimi nikawauliza, siku ndege anaanza kutengeneza chicha, lile jani la mwisho la kwanza saa lililetaga alilitiaga wapi? Jua akilidepose kwenda kuleta la pili atakuta limeanguka. Na sasa ataleta la pili atalibebanisha na lile la kwanza aje na mdomo tu, kisha atarudia la tatu, kisha chicha itakuwa. Haya mambo sio ndege, ni Mungu anafanya. Wewe hauwezi kujua mambo mengi Mwenyezi Mungu anafanya kwa siri. Ndege anadepose pale, Allah anaiziwia pale, haitatoka. Wewe ukidepose inaanguka. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lakini basi sisi tunajua kama anaweza kila kitu, tuko na shaka. Unaona hii mara hii naomba nitafute solution zingine. Tumtegemea Allah, wala kumtegemea Allah haijakukataza kufanya kazi, lakini usitegemei kazi yako. Kuna wenye wanafanya zaidi ya hiyo kazi yako na hawapati kile unachopata wewe. Basi ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu sio tawakkul. Pia amesema Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala aidan al-alim birrahman min ibadihi man lam yushrik billahi shay'a wa ahalla halalahu wa harrama haramahu wa hafadha wasiyatahu wa ayqana annahu mulaqihi wa muhasibu biamalihi. Na akasema tena alim ambaye Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika wanamuogopa sawasawa Allah ni wale wajuzi. Akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba alimu, yani alalimu birrahman, mtu ambaye anamjua Rahman sawasawa, min ibadihi, katika waja wake, man lam yushrik billahi shay'a, ni yule ambaye hamshirikishi Allah na chochote, kwa sababu ukimjua Allah huwezi kumshirikisha na kitu kingine. Allah anasema kwamba wale wanaomshirikisha Allah, wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'a qabidatuhu biyaminihi was samawati matwiyatun wal ardu jami'a qabidatuhu was samawati matwiyatun biyaminihi. Hawakujua kumkadiria Mungu sawa sawa. Mungu haikuwa kulinganisha na mwingine, haikuwa kulinganisha. Maana wangejua kumkadiria Mungu cheo chake sawa sawa, hawangemwabudu Mungu na kitu kingine. Hapana, kwa sababu ardhi yote ameishika na mbingu zote ziko mkononi mwake. Sasa utamlinganisha na mwingine nani? Kwa hivyo anayemjua Allah hawezi kumshirikisha na chochote, na anayemjua Allah huwa anahalalisha halali, anajiharamishia haramu, na anahifadhi wasia wa Allah, na anayakinisha kwamba atakutanana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakwenda kumhesabu amali zake. Waqala Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, al-khashyatu hiya allati tahulu bainaka wa baina ma'asiyati llah. Na kule kwamba kusema hakika wanamuogopa Allah, hii neno kuogopa, Sa'id ibn Jubair tabi'i huyu rahimahullahu ta'ala anasema hiya allati tahulu bainaka wa baina ma'asiyati llah, hofu ni ile inakuweka inakutenganisha wewe na maasi ya Allah azza wa jalla. Waqala al-Hasan al-Basri, anasema Hasan al-Basri rahimahullah, al-alim, mtu alim, man khashiya ar-Rahman bil ghaib, ni yule anayemwogopa ar-Rahman kwa siri, hata akiwa fasi chumbani ye mwenyewe anaogopa kufanya maasi. Waraghaba fima yarghabu Allah fihi, na anajihimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyahimiza. Wazahada fima sakhata Allahu fihi, na anapuuzia yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu annahu qala laysa al-alim an kathrati al-hadith walakin al-alim walakin al-ilm laysa al-ilm an kathrati al-hadith Walakinna alilm min kathrati alkhashya. Akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba elimu sio kuwa na hadithi nyingi, maneno mingi, lakini elimu ni kuwa na wingi wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Hayyan At-Taymi an rajulin qala kana yuqalu al-ulama thalatha. Anasema jamaa mmoja katika maneno aliyoyazingatia aliyapokea bwana Al-Hayyan rahimahullah, Abi Al-Hayyan Samani rahimahullah ta'ala, eti ilikuwa ikisemwa kwa wajuzi waliotangulia kwamba al-ulama thalatha, wajuzi wako aina tatu: alim billah wa biamrillah. Wa kwanza ni yule ambaye anamjua Mwenyezi Mungu na anazijua amri za Mwenyezi Mungu, yani anazihifadhi. Wa alim billahi laisa bialim biamrillah, na wa pili ni mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu lakini hazijui amri za Allah, yani anazipuuzia. Wa alim bi amrillah laisa bialim billah, na watatu ni mtu ambaye anazijua amri za Allah lakini hamjui Mwenyezi Mungu sawa sawa. Watukufu wa Islam, kwa hawa wote ambaye amefanikiwa ni yule anayemjua Mwenyezi Mungu na anachunga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falalim billah, basi huyu alim billah wa biamrillah, na amri za Allah anazijua. Alladhi yakhsha Allah ta'ala wa ya'lamu alhududa wal faraid, ni mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu na anatekeleza mipaka ya Allah na faradhi za Allah. Wala alim billah laysa bialim biamrillah, lakini yule anayemjua Mwenyezi Mungu lakini amri za Mungu anazipuuza. Alladhi yakhsha Allah wala ya'lamu alhududa wal faraid, ni mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu lakini hajui mipaka ya Mwenyezi Mungu na faradhi za Allah. Kuna watu unamkuta kweli anaonekana ni mcha Mungu nini, lakini anakuwa hajui mipaka ya Mwenyezi Mungu na faraid. Mara nyingi yule anakuwa anaingia katika makosa sana. Wala alim bi amri llah laisa bialim billah, na yule mtu ambaye anazijua amri za Allah lakini hamjui Mungu. Alladhi ya'lamu alhududa wal faraid wala yakhsha Allah, ni yule ambaye anajua mipaka ya Mungu, anajua faradhi, anajua sheria, lakini la yakhsha Allah, hamuogopi Mwenyezi Mungu. Na watu kama hawa ndo wengi ambao wanajiita wa ulama leo, na hali ya kwamba sio wa ulama, sio wa ulama. Usifanye confusion na kila mtu anakuja anasoma Qur'ani nyingi, hadithi nyingi, ukazani ni alim. Alim tunaambiwa ni yule mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, si mkamilifu, anaweza akaanguka katika makosa. Ndo wale Mwenyezi Mungu anasema mara nyingine anaweza kadhulumu nafsi yake, lakini kwa kuwa ni alim anakumbuka mbio mbio, anatubia. Na ikiwa ni alim basi na akaja kujikuta labda siku ya Kiyama na baadhi ya makosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi kuingia katika shafaa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa kumalizia khutba yetu, qala ta'ala, tutamalizia na aya yenye kuwa katika suratu Zumar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha, na wale ambao wanajiepusha na taghut kumwabudu, wa anabu ila Allah, na wanatubia kwa Allah ama wanarejea kwa Allah, lahumul bushra, hawa watakuwa na bishara njema, malipo mazuri. Fabashir ibad, wape habari njema waja wangu wenye sifa hizo, watu ambao wanajiepusha na ibada ya mataghut. Ibada yoyote ambayo inakwenda kinyume na Allah, ibada hiyo inaitwa ni ibada ya taghut. Na mataghut tunawasoma katika Qur'ani, lakini wengi hawajawasoma. Mataghut ni wengi. Neno taghut maana yake imetoka katika tughyan, yani kuchupa mipaka. Na tumeambiwa na baadhi ya wajuzi kwamba wataghuti ni wengi, lakini wakubwa ama vichwa vya mataghuti ni watano. Wa kwanza wao ni Ibilisi. Wa pili ni mtu ambaye anaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu na anaridhia wamwabudu, huyo ni taghuti. Na watatu ni mtu anayeita yeye mwenyewe watu wamwabudu, kama vile Firauni alikuwa anafanya, huyo pia ni taghut. Na wanne ni mtu anayedai kujua ilmu ya siri. Unataka kusafiri Bukavu, unamuuliza Bukavu kutakuwa aje, safari yangu unaona aje? Anakuambia usiendi leo, nimeshaona ni hivi ni hivi. Basi huyo ni taghut. Na watano ni mtu ambaye walladhi yadda ilma alghaib Samahani kidogo, nikimkumbuka watano pia nitamweleza. Kwa hivyo ni kwamba hawa mataghut, ikiwa mtu atawaabudu ima kwa kuwategemea ama kwa kuwaomba ama kwa kuwapa sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu, basi mtu huyu atakuwa ni mushrik na ametoka katika sifa za hawa maulama ambao wanatajwa hapa. Anasema Mwenyezi Mungu ya kwamba walladhina ijtanabu taghut, wale na watano ni mtu ambaye anahukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, alladhi yahkum bighairi ma anzala Allah, mtu ambaye anahukumu kwa hukma ambayo ni kinyume na ile hukumu ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu kama huyo akiyafanya hayo bila dharura yoyote, basi mtu huyo anakuwa ni taghut, moja kwa moja ni mushrik. Atakayejitenga na hao mataghut, an yaabuduha, kuwaabudu, waanabu ila Allah, na akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahumul bushra, hao wana bishara njema. Fabashir ibad, hiyo bishara wapatie waja wazuri kama hao. Alladhina yastami'una alqawla, nao ndio wale wanaosikia maneno, fayattabi'una ahsanahu, wanayafata kwa uzuri bila chuki, bila kusema ah, sitafata fulani ndio anasema sitafata, mpaka angesema mtu fulani. Kwa hivyo leo inakuwa ni fanatism, unaona. Kwa hivyo anafata kwa uzuri tu bila kujali mwenye amesema na mengineo. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio watu Mwenyezi Mungu amewaongoza. Wa ulaika hum ulul albab, na hawa ndio watu wenye akili, hawa ndio wajuzi, hawa tu ndio watu wako na elimu. Uko naona watu ambao wanaepuka ibada ya mataghut. Akaendelea akisema amman huwa qanitun, amman huwa qanitu ana al-laili sajidan wa qaima, ama yule ambaye anasimama kwa utiifu nyakati za usiku akisujudu na kusimama, yani anasali usiku qiyamul layl, yahdharu al-akhira, na huku anaiogopa hiyo siku ya mwisho, wayarju rahmata rabbihi, na anazitaraji rehma za Allah mola wake. Qala hal yastawi qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sema, je, watakuwa sawa wenye kujua na wale wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika watu ambao wanakumbuka wanaelewa mambo ni watu wenye elimu, watu wenye akili. Ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukazungumza mpaka kesho na mtu ambaye ni kipofu ni kipofu tu, kiziwi ni kiziwi tu. Mara nyingi Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innaka la tusmi'u summa, innaka la tusmi'u summa wala tahdi al-umya an dalalatihi. Mfano huyu Mwenyezi Mungu anaurejea sana ndani ya Qur'an. Anamwambia mtume, hauwezi kumsikilizisha kiziwi wala hauwezi muonesha njia kipofu, kumuonesha njia na iko mgiza, haoni, hana macho, hauwezi. Huyu mfano unamaanisha nini? Ili mtu akusikie, hapa tunasema ili mtu anisikie, kunahitajika msaada wa Mungu. Msaada wa kwanza nini? Kwanza Mungu ampe ule mtu masikio. Sasa nikisema anasikia, lakini kama Mungu hajampa ule mtu masikio, hata nikisema hatasikia. Na haya masikio tunasema ni haya ya mwili, kuna masikio sasa ya ndani. Kama Mwenyezi Mungu hajakujalia kusikia, utasikia. Na kama uko hivyo, muombe Mungu akusikilizishe, na la sivyo, nenda kwa wajuzi, nenda kwa wacha Mungu, waambie wakuombee dua. Sahaba mmoja alikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajishtakia. Sisi tunakuja tu kujishtakia, duka yangu haitembei. Kuja jishtakia hata imani. Akaja akamwambia Rasulullah, mimi moyo wangu nahisi ni mgumu, unatoa mawaidha msikiti mzima wanaweza hata wakalia, mimi nasikia sioni kitu katika moyo wangu. Mtume akamwambia sogea. Akatia mkono wake wa hishma kwenye kifua cha huyu sahaba. Kisha mtume akasema ukhruj adu Allah, akasema ewe adui wa Mungu, yani kuna ibilisi amemuikalia ule kwenye moyo wake, ondoka ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Ule bwana machozi akaanza kuteremka pale pale. Aqul ma tasma'un astaghfirullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, labda nifanye khulasa sentence ya hutuba yetu ni kwamba tukizungumzia kuhusu fadhila ya mjuzi. Ana fadhila kubwa sana na wajuzi wameshatuambia mara nyingi, na malipo yake pia ni makubwa sana siku ya Kiyama. Na hivyo yeye ndo anahesabika kwamba yeye ndo anamjua Mungu kuliko watu wengine, na yeye ndo anamuogopa kuliko watu wengine, na yeye ndo anastahiki malipo makubwa kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu addali ala alkhair kafailihi. Mtume amesema mwenye kuelekeza jambo la khair ana malipo kama mwenye kulitenda. Huyo alim anawakumbusha watu maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mkiyatekeleza nyie, yeye anaenda anaandikiwa zile thawabu mara moja za nyie wote mmetekeleza kupitia yale aliyokuwa anakumbusha. Watukufu Islam, kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuwa na thawabu kama alim, lakini alim ajijue. Alim anayekusudiwa hapo ni yule ambaye anamjua Mungu, anamwogopa Mungu, hamshirikishi Mungu na chochote, anaepuka maasi, lakini kwa udhaifu wa ubinadamu anaweza akateleza akakosea. Ameahidiwa mambo mawili, akitubia atasamehewa kama wengine, na kama kuna yale atakufa hakutubia, basi amepewa tena promise siku ya Kiyama katika shafaa ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani sahabati alkiram minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ani sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi'afwika wa karamika dhal judi wal ihsan. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ya rabbal alamin nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa rizqan tayyiban wasi'an mubarakan fihi wa shifaa min kulli da wa du'a mustajaba wa husnul khatima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim.